Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na muru wa kupata habari, burudani na matukio hayo. Ni muda na kipindi sasa tangu tetesi za Rayvanny kuondoka WCB zilivyoanza kuenea. Ni wakati ambao of course kila mmoja alikuwa anazungumza lake, lakini pia kubwa zaidi ni tetesi zilizokuwa chini kwamba tayari ameshalipa bilioni 1 na anatakiwa kuondoka Wasafi. Jamani, kuna baadhi ya vitu ambavyo twende mbele turudi nyuma, mnyonge mnyongeni, lakini inapobidi kwenye haki yake mpeni. Inakuwaje mtu unakuwa unadaiwa, unalipa, lakini bado mdeni wako anaendelea kukusumbua? Utajisikiaje? Au itokee kuna mtu anakudai, anakutangaza katika umma, lakini ukafanikiwa kumlipa deni lake na bado akaendelea kukuganda, kukutangaza. Hiyo kwa lugha nyepesi tunaita ukorofi. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vinaendelea kwa sasa, kuna kitu ambacho kimetusikitisha sana wadau wa burudani na kinaleta mkanganyiko mkubwa sana kuhusu lebo ya WCB. Sijui ni nini kinaendelea na haijulikani wanamtakia nini kijana wa watu, kwa sababu wakati mwingine mtu anapotaka kuondoka na ametimiza vigezo vile ambavyo wewe unahitaji vitimizwe kabla mtu hajaondoka, ni vema sana ama ni busara kumruhusu mtu akaondoka. Sasa breaking news ni kwamba kuna jambo zito analofanyiwa Rayvanny na record label yake, kitu kinachomfanya kuwa mnyonge kupita kawaida. Wamembana katika kitu kidogo sana na kufanya ashindwe kufanya maamuzi ya moja kwa moja ya kuondoka. Imekuwa ni kama kaa la moto kwa upande wake, anasimangwa na kusemwa pasipo watu kuzingatia kile alichokiweka mezani. Of course, katika record label yoyote ile, mtu unapokuwa unachoshwa ama unashindwa kuendelea, ni haki yako kuondoka. Lakini kwa hiki anachofanyiwa Rayvanny, na imekuwa wazi kabisa kwamba fulani ndiye ambaye anabana asifanikiwe, ndiye ambaye anabana asiondoke. Sasa ukweli uko hivi, Rayvanny tangu mapema, tangu kipindi yupo nje, alishakuwa na dalili za kujiona mkubwa tayari, na of course ni mkubwa kwa sababu ngoma zake zimeenda na amevunja rekodi tofauti tofauti. Ni haki yake ama ni sehemu ya yeye kusimama peke yake na kuutambulisha umma kwamba kuna Rayvanny na Next Level Music. Sasa hii imemfanya Rayvanny kufikiria upande wa pili kwamba kuna umuhimu wa kile ninachokizalisha na wanachozalisha wasanii wangu, basi nikione kinapoenda na niishi nacho mwenyewe. Si dhambi kwa msanii kusimama na record label yake, na hii ni maamuzi sahihi zaidi aliyoyafanya. Ila issue inakuja, mtu ameshalipa pesa na inasemekana kalipa zaidi ya milioni 900, kama bilioni 1 hivi, lakini bado anazuiliwa kupewa terminated contract. Kwa namna moja ama nyingine, si issue rafiki sana na si kitu cha kiutendaji kwa msanii kufanya vitu vyote vilivyotakiwa kufanyika ndani ya mkataba, lakini bado ukazuiliwa kupewa mkataba uliovunjwa, ile barua ya kuvunja mkataba. Inasemekana miongoni mwa wasanii ambao Diamond Platnumz hataki kuwapoteza kabisa, mmoja wapo ni Rayvanny. Yani hatamani, anasema wanaweza wakaondoka wote WCB, lakini hayuko tayari bado kuruhusu bwana Rayvanny, Raymond Mwakyusa aondoke WCB. Hii inaleta mkanganyiko mkubwa sana na kuleta mazingira magumu kwa Rayvanny ambaye kwa sasa amejikita zaidi katika kupromote record label yake, lakini pia amejikita zaidi kusukuma career yake. Tunajua kabisa hivi karibuni Rayvanny alikuwa Arusha na of course alishare baadhi ya videos ambazo zinamuonyesha akiwa Arusha na namna ambavyo alipokelewa na mashabiki na watu kibao huko Arusha, lakini pia alionyesha ni alivyotua Bongo na hajajishughulisha ama hajajihusisha na issue yoyote inayohusiana na WCB. Hata ukiangalia katika posti zake ni Next Level Music, Next Level Music, na pia bado anaendelea kupromo ngoma yake ya Tetema ambayo kwa namna moja ama nyingine yeye anaita ni a number one everywhere.
Amesema imekuwa ni number one in Estonia, imekuwa ni number one katika nchi ya Ecuador, imekuwa number one katika nchi ya Honduras, imekuwa number one katika top platform zote za ambazo zinaonyesha asilimia kubwa hizo rank za ngoma, lakini pia imekuwa number one katika nchi ya Guatemala. So ni miongoni mwa vitu ambavyo yeye kama msanii lazima ajivunie na ajilingie. Kitu kingine ambacho kinampa nguvu zaidi Rayvanny ama Chui ni kwamba pia naye si mtu wa kuzungumza, kwa huwa ananyamaza muda mwingi, kitendo ambacho ama mambo ambayo huwa anafanyiwa. Lakini hivi karibuni yuko busy kupromote ngoma mpya ya Mac Voice ambayo amemshirikisha Mbosso, inaitwa Merry Christmas, ambayo aliandika sema meet Merry Christmas. Ngoma inaitwa Only You, ameandikwa Merry Christmas, meet my artist Mac Voice, he got something for you, Only You featuring King Khan Mbosso. Enjoy good music produced by Mocco Genius pale Next Level Music. Sasa miongoni mwa kitu ambacho watu wamekizungumza sana kwamba Rayvanny anapata vikwazo vikubwa kisa tu tayari ametoa ngoma ambayo kamshirikisha Bwana Mbosso. Na kukufahamisha tu amesema new shit is already, na Rayvanny anaonyesha yuko studio na Bwana Tron ameshare ngoma ambayo tayari Rayvanny ameshairekodi, ambayo anasema anaweza akaiachia muda wowote. Tron ndo official producer kabisa, naona yuko pale na tayari ameshare katika Insta story yake Rayvanny kwamba tayari ngoma nyingine inaweza ikaachiwa muda wowote, lakini pia bado ameshare Wasafi Bet katika Insta story yake, so inaonyesha dhahiri kwamba tayari ameshabanwa vya kubanika na amekubali kubaki katika mstari ule ambao watu wanauhitaji. Na ameshare pia kuhusu Havana ambako S2kizzy alitembelea katika mgahawa huo ambao pia unasimamiwa na yeye mwenyewe Rayvanny. So ni habari ambayo kwa namna moja ama nyingine inaleta mkanganyiko sana, kwa sababu wengi wanatamani kumuona Rayvanny amesha move, na ukiangalia kwa kila anachokifanya yeye Rayvanny kwa sasa ni tayari ana utayari wa kuondoka muda na wasaa wowote, isipokuwa tu kuna baadhi ya mambo ambayo kwenye record label yake inaonyesha hayajakaa sawa. So pia kitu kizuri ni kutegemea ama kutarajia ngoma nzuri ambayo anatarajia kuiachia Rayvanny hivi karibuni kama alivyotujulisha, lakini pia kuendelea kusupport mziki mzuri kutoka Next Level Music. Msanii wake Mac Voice ameshaachia ngoma inaitwa Only You ambayo ni kwa mahususi kabisa kwa wapenzi wale ambao mpo kwenye mahusiano bwana. Goma lenu ile endeleeni kuenjoy, nasi tuna enjoy na info mbalimbali kutoka Hatua TV kwa kufanya jambo moja tu, kusubscribe pamoja na kutana on notification, kushare na ndugu jamaa na rafiki na kudondosha comments, maana Hatua TV with you everywhere.